Simba, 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 mnyama mkali sana. Wengi wanazungumza kwamba Simba anafanya usajili wa kimya kimya. Sasa hivi nikufahamishe machache sana kuhusiana na klabu hii ambayo sasa hivi yenyewe inajiandaa kwa ajili ya maandalizi makubwa sana ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu unaokuja, na hawa ni mabingwa kabisa mara nne mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakifanya hivyo wakiwa na nyota kadhaa. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia nyota kadhaa wakiondoka ambao wamesaidia klabu hiyo kongwe kabisa nchini kuchukua mataji yote muhimu ya ndani, sawa, katika hiyo misimu yote minne. Lakini uwekezaji pia umesaidia pakubwa sana kuwapata hao wanandinga na hatimaye tayari wameshaanza kuondoka. Luis Miquissone tayari yeye atakwenda kule nchini Misri kwa ajili ya klabu ya soka ya National Al Ahly akiwa pia chini ya kocha Mosimane. Sawa bwana, lakini pia zungumzia Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, rai huyu wa Zambia, fundi kabisa, mchezeshaji kiungo bora kabisa, naye amekwenda kule Berkane ya kule nchini Morocco, lakini uboreshaji unaendelea sana sasa hivi. Baada ya hilo kutokea, mashabiki wengi wa Simba wakawa wanalalamika kwamba kulikoni, mambo yamekuwaje tofauti kidogo kwa mashabiki, mbona Simba kama inazidi kuondoa wachezaji muhimu ama key players. Pengine hii ni changamoto kubwa sana kwa msimu unaokuja, lakini tumethibitishiwa mara kadhaa na msemaji wa klabu hiyo ama afisa habari, namzungumzia Ezekiel Kimwaga. Yeye amezungumza mara kadhaa kwamba Simba inafanya taratibu zake za sajili kimya kimya katika viwango vile vile. Kwa hivyo wanajua ambacho wanakifanya. Nyota kadhaa wa kigeni mpaka sasa hivi ambao wameshatambulishwa, zungumzia mtu kama Duncan Nyoni kutoka kule nchini Malawi, sawa, huyu ni winga bwana, sawa, ametoka kwa moja kati ya klabu ambayo inaitwa Strikers, fundi wa mpira ambaye anatumia zaidi mguu wa kushoto. Lakini wakatutambulishia pia mchezaji mwingine, namzungumzia Peter Banda, fundi kabisa huyu, nikueleze kabisa huyu, hawa wote wana uwezo wa kutumia vyema sana miguu yao mizuri sana zaidi sana wakishambulia kutokea pembeni zaidi. Sasa ile mikimbio ya Chama kama ulimisi hapa pamoja na Luis Miquissone kama utaikosa, basi hawa kina Banda pamoja na Duncan Nyoni watakusaidia sana kuipata, kwa sababu tayari wana unyumbulifu, vimo vyao, wana mambo makubwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hii itasaidia sana pengine klabu ya soka ya Simba kushuhudia ule mpango wake mkubwa wa kucheza pasi fupi fupi, lakini pia kushambulia. Sawa, tunasema kwamba ile striking yao itakuwa bora sana, sababu hasa wana washambuliaji makini. Nazungumzia mtu kama Meddie Kagere, Boko, John Raphael Bocco, nahodha klabu ya soka Simba, pamoja na Chris Mugalu Mshimba chini ya kocha wao Didier Gomes da Rosa. Sasa hivi tizi ambayo inaendelea kule nchini Morocco ni tizi kubwa kabisa. Tizi wanasema kwamba la kufa mtu, sawa. Kwa tunasubiri kwamba tuone kwamba itakuwaje, lakini nyota kadhaa, uboreshaji mkubwa ambao unafanya na hivi vilabu unasaidia sana pia kuyapata matokeo hasa kuelekea msimu mwingine na kuona kwamba je, wachezaji ama sajili ambazo zinafanywa na klabu ya soka ya Simba zitasaidia kuivusha klabu hiyo kwenda zaidi katika hatua ya nusu fainali. Tumeshuhudia pia misimu kadhaa wameishia katika hiyo hatua ya robo fainali, lakini sasa hivi pengine wangependa kwenda kwanza mbali zaidi ama kwenda mbali zaidi pia. Mo hivi karibuni pia alinukuliwa akisema kwamba mipango mikubwa kabisa ni kwenda mbali zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Eneo la ulinzi ni muhimu sana. Kuzungumzia eneo la ulinzi ndani ya klabu ya soka Simba kuna wanandinga wengi sana. Zungumzia mabeki wa kati ambao wanatumainiwa sasa hivi, Ochieng, aka pia wanamuita Babu, Joash Onyango pamoja na mtu mzima bwana, wanaweza kumuita ndugu yetu bwana huyu Sultan, sawa bwana, Pascal Wawa, sawa, hao ni mabeki wa kati. Lakini sasa hivi kwa ajili ya uboreshwaji wa kikosi cha klabu ya soka Simba imemuia rahisi sana ama uongozi wa klabu ya soka Simba kufikiria wachezaji kwa ajili ya uboreshaji wa kikosi chao, japo wanaamini kwamba wanafanya uboreshaji mdogo sana Simba kwa ajili ya msimu unaokuja, hasa kwenye eneo la back lines ama eneo la ulinzi. Wamemchukua mkongomani mwingine ambaye huyu baada ya Yanga sana kwenda kule zaidi, hatimaye wenyewe wanakuja na mkoko mkubwa, mkoba wa maana sana na kuanza kuchukua wachezaji kutoka kule nchini Kongo. Sawa bwana, Litombo kwa upande wa Yanga anasubiriwa kwa hamu, lakini vile vile pia huyu ambaye amechukuliwa na Simba na kusajiliwa bwana, nikufahamisha kwamba huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo. Diarra pamoja na beki Kisiki, namzungumzia HENOCK INONGA BAKA, umri wake ni miaka 26 tu, ni mchezaji wa halali. Alafu Simba akaandika kwamba Bienvenue Simba Henock, maanake hiki ni Kifaransa na huyu jamaa anazungumza Kifaransa sana tu, raia wa Kongo anazungumza Kifaransa. Sasa kilichobaki sasa hivi tutashuhudia kwamba backlines ya Simba ikiundwa na wachezaji mbalimbali sana. Wakati unajua wakati mabeki wengi wakati pale klabu ya soka ya Simba wazawa ni wachache sana. Zaidi sana pia raia wengi wa kigeni wamekuwa wakitumika, lakini pia hata hawa wageni wazawa pia wapo. Zungumza mtu kama Kennedy Juma yuko pale, mara kadhaa pia tumeshuhudia kwamba akianza Onyango pamoja na Pascal Wawa, lakini anakuja beki mwingine wakati atakuja kutuonyesha changamoto, na mzungumzia Henock. Ni jambo pia la kusubiri kuona kwamba itakuwaje kwa ajili ya msimu ujao. Kilichobaki ni kwamba Didier Gomes da Rosa yeye atatuonyesha kwamba kile ambacho anacho na namna pia kuwatumia hawa wachezaji kwenye kila mpango wa mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa, wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na michezo mingine muhimu sana kwa msimu unaokuja. Ni jambo la kufikiria, jambo pia la kuweza kufikiria zaidi itakuwaje safi. Lakini upande wa mabeki wa pembeni nazungumzia Shomari Kapombe pamoja na ndugu yake karibu, namzungumzia beki Mtanzania Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wenyewe bwana, tumeshaambiwa kuna wachezaji kutoka hapa Tanzania wameshachukuliwa sawa kwa ajili ya kuwasaidia kwenye eneo hilo hapo la ulinzi, hasa zaidi sana upande wa pembeni. Young Africans wanasema kwamba wanawaambia Simba kwamba tabu ipo pale pale, wasidhani pengine kama ameondoka Kisinda itakuwa nafuu, lakini wenyewe wanasema kwamba wana Jesus ama Jesus Moloka, sawa bwana, ambaye yeye pia amechukuliwa na klabu ya soka ya Yanga. Sasa hawa ni Wakongomani wanajuana vizuri sana, ndio maana pengine wanaweza kufikiria kwamba Simba wamefikiria zaidi kwamba katika eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Yanga wengi asilimia kubwa ni Wakongomani, lakini sasa wenyewe pengine wamefikiria kwamba ngoja tuwaletee Wakongomani wenzao ambao wanawajua wamecheza nao, basi iwe rahisi kuwakaba. Ndio ambacho kimefanyika pia rafiki yangu ndani ya eneo hilo. Enoch ni umri mdogo sana ukilinganisha na mabeki wakati wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu wote wale wamezidi miaka 30 sababu, lakini huyu hapo miaka 26, tunaamini kwamba kuna kitu ambacho anakwenda kukiongeza pale. Pengine atakuwa akisaidiana pia na mchezaji mwingine kutoka pande za Singida pale, lakini ndani ya klabu ya soka ya Simba namzungumzia Kenneth Juma ambaye amekuwa msaada sana, amekuwa akikaba kwa nidhamu, lakini amekuwa pia akipiga mipira mirefu, akili nyingi imekuwa ikitumika sana. Kwa hivyo tunaamini kwamba msimu unaokuja Simba watakuwa wana bonge moja la eneo la ulinzi katika klabu hiyo kwa ajili ya manufaa makubwa sana na kupunguza pia idadi ya magoli. Na ukiniambia kwamba msimu uliopita wa ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja pia na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba walimaliza katika nafasi ya kwanza kwenye kundi lao, ilikuwa kundi A, kukiwa na vilabu vikubwa kabisa National Al Ahly ambao tayari watamchukua Louis Miquissone, kuzungumzia pia klabu ya soka AS Vita, kuzungumzia pia klabu ya soka ambayo ya kule El Merreikh ya kule Sudani. Hizi ni timu ambazo zilikuwa zikichuana na klabu ya soka ya Simba na wote walivuka salama kwa sababu tayari kulikuwa kuna professional. Simba wakamaliza katika nafasi ya kwanza, na kitu hicho pia kilisababisha National Al Ahly wamaliza katika nafasi ya pili na kuwavuruga mabosi wa timu hiyo na kuzungumza kwamba imekuwaje timu inamaliza katika kundi iko katika nafasi ya pili, lakini ikapata hasira, ndio maana wakamchukua yule yule aliwapiga Louis Miquissone kwa hela kubwa zaidi. Ligi kuu inakwenda kunoga pia. Didier Gomes da Rosa anaamini kwamba kikosi chake kiko vizuri, wachezaji wake wako vizuri, pamoja na benchi lake la ufundi wanaliamini sana, huenda wakafanya mengine makubwa sana kwa msimu unaokuja. Itakuwa ni ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na michuano mingine. Je, itakuwaje kwa upande wa soka katika nchi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania? Usiamini usiamini kwamba mzigo ambao umewekwa na kampuni mbalimbali, tunaamini kwamba kampuni hizo zinakwenda kufanya makubwa sana kwa ajili ya kuleta maslahi mapana kwa wachezaji mbalimbali. Je, kutakuwa na mnyonge? Tunasubiri kwamba tuone. Mkude amesharejea, tumemuona pamoja na wachezaji wengine ambao walikuwa wakitumikia adhabu mbalimbali kutokana na kamati kutoa taarifa kwamba hawakuwa na nidhamu ama walikuwa na utovu wa nidhamu katika timu. Lakini sasa hivi wako Morocco, naamini kabisa hata huyu beki Enoch atajiunga na wenzake kule nchini Morocco kwenda kuweka kambi mpaka pale ambapo watarejea nchini. Mpaka sasa hivi pia klabu ya soka Simba wana muda na tayari wameshaweka mambo yao mazuri kabisa kwa ajili ya hizo taratibu bwana. Sawa, ni mchezaji mahiri ambaye anatumainiwa, kwa hivyo tunaamini kwamba utakuwa ni miongoni mwa ukuta mgumu sana ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa msimu unaokuja. Itakuwaje?
Je, Simba watazidi kudhihirisha ubabe wao ambao walionyesha katika msimu uliopita? Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba wameruhusu magoli machache zaidi katika msimu uliopita wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, lakini pia wakipata magoli mengi zaidi, manake safu yao hata pia ushambuliaji imekuwa bora. Wanazidi kuongeza watu, wanasema kwamba watu kwao ni muhimu sana, ndio maana ambacho wamekifanya sasa hivi ni kwa ajili ya maandalizi makubwa kabisa ya msimu unaokuja. Wamemchukua Enoch, kwa hivyo tunaamini kwamba kuna makamuzi mengine ya kwenda kufanyika ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wenyewe watasubiri mshindi wa pili katika zile mechi za awali kabisa kati ya Septemba 10 hadi 12. Tunakupa hizi habari zote muhimu sana pia uzipate kadiri ambavyo unaweza hapa hapa pia. Na huu muda wote pia tumezungumza kuhusiana na mafanikio makubwa ambayo Simba imeyapata na uboreshaji mkubwa ambao wanaofanya katika maeneo yao mbalimbali, wakichukua pia viungo washambuliaji, lakini wakimchukua pia na beki KISIKI, na haya ni mahitaji ya mwalimu Didier Gomes da Rosa.